Assalamu alaika atqal atqiya. Assalamu alaika asfal asfiya. Ya Rabbi salli ala Muhammad ashraf badri fil kauni ashraq. Ya Rabbi salli ala Muhammad akram da'i yad'u ila al-haq. Ya Rabbi salli ala Muhammad ahla al-wara matiqa wa asdaq. Salatullahi ala al-hadi al-amin imam al-anbiya wal mursalin. Salatu Bismillah maulana batadaina wa nahmaduhu ala nama fina Allah salatullah. Tawassalna bi fi kulli amr ghiyathil khalqi rabbil alamin. Allah salatullah. Ilahi ya karim bihaqi khamsa bihaqi ahli al-kisa unzur ilayna. Allah ilahi ندعو إلى المولى تعالى بغفران يوم الحاضرين. الله إلهي يا كريم بحق أهل الكساء وتختم بالصلاة على محمد إمام الكل خير شافعنا يا كريم. إلهي بالمشافع تب علينا وبالحبش عليه انظر إلينا. الله إلهي إلهي بالمشافع تب علينا وبالحبش عليه انظر إلينا. الله إلهي بحق أهل
Sallallahu ala Muhammad sallallahu. Haya yalikuwa ni mapenzi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akili tulivuruga mpaka safu kwa ajili hiyo. Mwenyezi Mungu atulipe kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mahaba ya Mtume ndo yanotulea sisi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, shughuli yetu inakwenda vizuri. Tunayo hapa Darul Arqam Online TV. Manake shughuli hii panaitwa Mbugani hapa eh? Shughuli ya Mbugani inatazamwa ulimwenguni mpaka Maka, Tura Mbugani mpaka Maka wanaona hapa tulipo. Sawa, Darul Arqam Online TV hapa tulipo inaonwa na dunia nzima. Mwenyezi Mungu azidi kutupamba katika mambo ya kheri, na kila mmoja Mwenyezi Mungu amtimizie haja yake kwa shughuli hii.
مدد يا جيلاني عرفنا يا غوث مدد يا جيلاني مدد يا جيلاني مدد يا جيلاني عرفنا يا غوث مدد يا جيلاني مدد أني عرفنا يا غوث مدد يا جيلاني إني في المنام رأيت إمامي قمت من اللام سميت اليمان الله أني عرفنا غوث مدد يا أنا مدد يا جيلاني مدد يا جيلاني عرفنا يا غوث مدد يا جيلاني الله. أني عرفنا يا غوث مدد يا أني مدد يا جيلاني مدد يا جيلاني عرفنا يا غوث مدد يا جيلاني الله مدد يا أني عرفنا يا غوث مدد يا أنا عرفنا يا غوث مدد يا جيلاني أني عرفنا يا غوث مدد يا أني عرفنا مدد يا أني عرفنا يا غوث مدد يا Inshallah, kutokana na muda inshallah tukome hapa. Wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz al-karim baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. I'malu fasayarakumullahu amalakum wa rasulahu wa bil mu'minin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mtukufu wetu ambaye ni damu ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallama, lakini kwa jina zuri Sharifu Afdhal, maana yake ni sharifu bora. Nichukua nafasi kwa niaba ya wilaya, lakini pia kwa niaba ya mwanafunzi wenu, na kwa taarifa, yeye ndo mwenyekiti wa vijana wetu Kondoa nzima hii, ambaye mliompa mafunzo mazuri, tunaenda naye vizuri. Kwa nafasi hiyo nasema karibu sana Sharifu, na kwa niaba ya masharifu wote. Anayekukaribisha ni mzee katika wazee, wala sio shekh, ni mzee katika wazee wa wilaya hii. Nichukua nafasi ya kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia na kumtakia rehema za ziada zimwende Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa taarifa inajulikana kila moja kati yetu sisi, jambo muhimu na kubwa liliotuhudhurisha katika hadhara hii. Nishukuru Mungu, kijana wangu na kijana wenu, lakini wengine mjukuu, wengine rafiki yenu, ambaye aliyokuwa mbunge wetu, kafanya jambo zuri la kuigwa, kafata mafundisho ya Mungu, lakini pia kafata mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alianza jambo hili kabla hajaingia huko bungeni, alianza na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alituita, kafanya kisomo, tukampa maelekezo, nenda. Na alhamdulillah tukamwambia tutakupa ushirikiano. Na washukuru tulimpa ushirikiano tangu pale alipoingia kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ameyafanya kwa mujibu wa aya tuliyozungumza. Aliyoyafanya Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona na aliyaona, lakini pia kwa baraka za Mtume Muhammad yalionekana ndani ya wilaya hii, huko bungeni, taifani, lakini pia katika mkoa wetu na ndani ya wilaya yetu, na hasa katika jimbo lake yanaonekana. Si ndivyo Waislamu? Yanaonekana. Na alhamdulillah sisi sote kwa juhudi zake na umuhimu wake na umahiri wake wa kazi nzuri tumeziona, na alhamdulillah hatuna haja kudonoa moja baada ya jingine. Kazi alizofanya kutuletea maendeleo ndani ya uongozi wake katika jimbo hili, alhamdulillah zinaonekana, na tunamuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziendelee kudumu kazi alizozifanya. Na alhamdulillah leo hii kaona kaifanyia kazi aya ya Mungu pale aliposema wala in shakartum la azidannakum. Amekuja tena kumshukuru Mungu, lakini akaona washirikishe wananchi wake, viongozi wake wa ngazi zote, mashehe wa kata, lakini pia maimamu wote, lakini haikutosha pia na walimu wote wa madarasa pamoja na wanafunzi wao. Lakini pia kwa upande wa kina mama walivyokaa wametulia, akina mama nyinyi mnaona kazi za kijana wenu ambaye alikuwa mbunge wetu kwa jina maarufu Mheshimiwa Ali Juma Makoa, katuokoa alhamdulillah. Swallu ala Muhammad. Kwa hiyo kwa taarifa nzuri, sharifu wetu Sharifu Afdhal, hunijui lakini nami sikujui, anaongea mbele yako, ndio yule ambaye aliyomkaribisha kijana wenu ambaye si mwingine ni mwenyekiti wetu, jina lake ni Rama. Lakini pia amekuwa pia na Babu Salam, mlango ule wa amani, ambaye tafsiri yake tukiendelea kueleza tutachukua muda. Kushukuru sana mwanangu, Na mwanetu kwa kazi nzuri ulizozifanya. Lakini pia bado we bado kijana, umeona mingi mle ndani, umechungulia mengi, tena pengine ni muda wa kuchukua fursa nyingine, kwa kuwa umeingia jikoni, unayajua ya jikoni. Pengine Mungu akijalia tukakupa, Mungu akakupa, wewe ndio unaweza kufanya mazuri zaidi kuliko haya, mengi zaidi kuliko haya ambayo tunayaona. Fursa ipo. Na kwa sababu lini jana wote kwa mujibu wa serikali yetu jana mmenini? Simamisha shule. Kwa hiyo mko free. Hivi sasa wewe ni mwana raia kawaida eh? Salu ala Muhammad. Lakini kuna siri niseme. Kina mama niseme siri. Aya, wanafunzi niseme siri. Niseme hivi, alhamdulillah, kanitendea vizuri, kanitendea haki sana, lakini kamtendea Mungu haki. Alipokuwa anaanza dhamira yake alitushirikisha vizuri sana, nikiwemo mimi na mwanangu Sheikh Bashir. Lakini na mtu mmoja alikuwa anaitwa Jobiso, sijui yuko wapi, alinichukua moja kwa moja kunitoa kule mjini kanipeleka nyumbani kwake. Na bahati nzuri siku ile tena amefiwa na mama yake mzazi, Allahumma ghafir laha. Na nifanya dua, na mimi ndio kwanza nilianzisha kutoa mchango wangu kwenda kuchukua fomu. Huyo hapo, hebu simama bwana. Huyo hapo, mbona hurushi huko? Rusha. Nilianzisha mimi mwenyewe na nikatoa pesa yangu kwamba hii nenda ukachukue na Rama na wengine. Kwa hiyo alhamdulillah tumekuja tena leo bwana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni ziada kwa mafundisho yake Mungu, mkinishukuru nitawapa ziada. Huenda Mungu atakupa ziada. Sio hili tu na mengine. Rudi ukae utulie. Akina mama, haya ndo mapenzi, na mimi nimefurahishwa. Kanisisitiza akiwa anaenda kubungea, sema baba ulianza wewe, kanikumbusha. Lakini kamwambia taarifa hii mpe mwanangu Sheikh Bashiru, hajui, anaweza akawa haelewi hili, lakini pia wananchi wote hamuelewi undani huu. Tulimwombea dua, Mwenyezi Mungu alimpa, na leo hii tena tumekuja kumwomba dua ya Mungu, kumshukuru ili Mungu amzidishie. Semeni amen. Lakini kwa bahati nzuri sana nimeona ameshirikisha watu wengi. Bwana leo tumbuiza sasa hivi umenigusa, Twarikatul Qadir umenigusa bwana. Mimi nilitaka nisimama hapa kwa sababu kina mama hajaona nacheza na wazee hajaona nacheza katika Twarikatul Qadir, nasema sasa huyu mzee kachanganyikiwa nini huyu? Nikasema waje nijitulize. Umenigusa bwana. Lakini hata mwanangu Sheikh Mustafa hajui kama ni Twarikatul Qadiria. Hasa tumechukua kule kwa Sheikh Muhammad Ramia ambaye ni maarufu. Salu ala Muhammad. Takbir! Takbir! Allah. Takbir! La ilaha illallah. Sasa kwa heshima kubwa niseme lingine. Kwa hiyo siri ni hiyo. Lingine, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya wilaya yetu, lakini kwa baraka ya wazee wetu na kwa baraka yake huyu mwanangu, Mwenyezi Mungu kamletea mtukufu katika watukufu duniani baada ya Mtume Muhammad. Hii ni damu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mafundisho mazuri ndipo pale nilipomuona, basi fataadab, nikaanza kujiheshimu mwenyewe, nimpe heshima. Shariful Afdal, nimekupa heshima hiyo, ni kutoka mafundisho na nilivyofundishwa na ni mafundisho ya dini yetu. Kwa hiyo chukua hiyo nafasi, ni haki yako ukae hapo. Lakini pia Sheikh Mustafa akaashiria, mmeona kilichobadilika na kisese ene bwet, hii ni lugha yetu, hii ni lugha kwetu. Na kisese ene hamuna kise, kumbe ene kiakachome. Asante. Lakini Sheikh Mustafa anajua kujifyagilia. Mbona unataka mnyemele kumnyang'anya MC Sheikh wangu Sheikh Bashir vipi? Lakini nisitoa taarifa katika wilaya yetu hii, kwa nini amejitokeza?
Ameona hali ya mzee wetu sio ile ya kubana. Nimetumia ile atafasahu. Tumetoa nafasi waingie vijana wetu tu, vipaji vyao vifanye kazi. Hivi kweli Sharifu asingepewa taarifa nzuri angekuja? Anakuja Sharifu kapewa taarifa na Sheikh Rama huko akijidai. Wallahi nimeona anatokea pale, taka akimbia haraka haraka, lakini alhamdulillah nafasi kawa haipo. Karibu sana Sharifu. Huyu Sheikh Mustafa huyu, hao nataka kuninyemelea Sheikh wilaya nini?
Hapana.
Subiri bwana. Lakini hivyo unaweza kaingia kabla ya Sheikh Bashir, kabla ya mwalimu wako. Salu ala Muhammad. Kwa heshima kubwa na taadhima nimefurahishwa na furaha yetu kila moja ndio furaha ya Mungu. Furaha ya Mungu pia ndio furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ndio furaha ya mwanetu. Furaha ya mwanetu ndio furaha ya taifa letu na ndio furaha ya rais wetu. Na niombe mwisho tukimwachia Alhabib atuombee dua pia, tunaelekea katika uchaguzi. Kama kiongozi siwezi kuyaacha kuyagusa hayo. Hawa ni wataalamu, sio watu wafundishi, wanajua mwaka huu. Na ndio maana alhamdulillah Mwenyezi Mungu anatuletea watu watukufu kwa ajili ya ubora wa nchi yetu tulivu. Amani iliyoko hapa katika nchi yetu ya Tanzania, masharifu wenyewe wote huyu na wengine wanatuombea dua, na inshallah taala mwisho tutamwombea dua, tuombee nchi yetu endelee kupata utulivu, kwa sababu na wao wako hapa wengi tu, haitapendeza vurugu ipatikane na watu watukufu wako hapa, si ndivyo? Kwa baraka ya dua zao na kwa baraka ya safari zao wote, inshallah taala tunaelekea katika chaguzi zote. Tunaelekea katika chaguzi za chama na siasa. Naomba na tumuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena na tena atupatie viongozi bora kama alivyotupatia kipindi kingine, tuende nao na nchi yetu iendelee kupata amani na utulivu na salama. Tangu kule wapi taifani rais wetu, lakini tushuka mikoa, wilaya hadi kwenye majimbo yetu haya. Hilo ndo ambalo naliomba sana sana, tafadhalini sana sana, tusijiingize kwenye matatizo. Mimi na taarifa tangu nimeanza kuingia kwenye uongozi, zikifika siku hizi za chaguzi hizi huwa yanajitokeza matusi mengi. Niseme nisiposema haya, mna habari tunatukaniwa rais, na mna habari kwenye vyombo vya habari anavyochorwa vibaya vibaya. Wanafikiri nini? Chokochoko sisi si Waislamu wanachokozwa, yule si Muislamu. Tusipokaa vizuri kumuomba Mungu kwa dhati, kumtawasali Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nia nzuri, anaweza akavurugwa akajitoa, si mwanadamu. Lakini akiona Waislamu tena mashehe tunajumuika hivi na kumuombea Mungu kwa dua kwa Mungu, moyo wake utaendelea kudhibiti, na inshallah taala tutaendelea kuwa naye na amani itaendelea kuwepo. Kwa hiyo tuvumilia sana, matusi yanatokea mengi, kutukana mashehe, kutukana walimu, kutukanana siko sisi. Acheni matusi haya, kwani Mtume Muhammad sasa sibabul mu'minu fusuqun, lakini waqitaluhu kufur. Lakini katoa tahadhari naye na Mtume anasema almutasabani shaytanani. Sharifu, samahani kwa sababu ni nyumbani, nisiposema nimepata bahati hii leo, wanaweza kusema mbona yeye alimwachia Sharifu, mbona yeye hajatuambie ndo nyumbani. Kwa hiyo samahani, na anaogopa kuzungumza mengi kwa sababu mbele wakubwa kama hawa sisi tunatakiwa tuwe na adabu. Ile nachukua kwa nafasi hapa kwa sababu ni kiongozi wenu wa wilaya. Kabla sijamkaribisha, tangu pale mpaka hivi leo na tuko hapa, tuko tayari kutuvumilia tuendelee kuichukua wilaya kuongoza, ili Sharifu achukue apeleke kule kwao. Mko tayari? Hebu tunyanyue mkono, hata kina mama kule. Basi Mungu ni Sharifu wako.
Basi wanatukubali, bali fika kule waendelee kutuombea dua. Baada ya mazungumzo haya mafupi na kwa utulivu huu, niwaombe sana ili tuonyeshe nidhamu kwa mtukufu wa watukufu ambao utukufu kapewa na Mungu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulie, tumpe nafasi hawa watuzungumze ndani ya wilaya yetu. Kwa maana hiyo basi, tukianza kumsimamisha sote tuonyeshe heshima na nidhamu ile ile ambayo tulioonyesha wakati wa kumpokea. Inshallah, fadhali Sheikh Sharifu.